Lile analolihitaji. Tunakushukuru kwa sababu umesikia. Tunaomba siku ya leo, kwa sababu umetupatia nia kwetu, ikawe ni siku ya baraka kwa kila mmoja wetu, ikawe ni siku ya amani kwa kila mmoja wetu, ikawe ni siku ya ushindi kwa kila mmoja wetu, ikawe ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu. Neema yako ikazidi sana juu yetu siku ya leo. Tunaomba yote kwa kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen.
Life is like a mountain railroad with an engineer that's brave. We must make the run successful from the cradle to the grave. Watch the curves, the hills and tunnels. Never falter, never quit. Keep your head upon the throttle and your eyes upon the rail. Oh, blessed Savior, thou wilt guide us till we reach the blissful shore, where the angels wait to join us in thy praise forevermore. And you will roll up the graves of trial, and you will cross the bridge of strife. See that Jesus is your conductor of this lightning train of life. When you meet the superintendent, God the Father, God the Son, keep your head upon the throttle and your eyes upon the rail. Oh, blessed Savior, thou wilt guide us till we reach that blissful shore,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Wapendwa, karibuni sana katika ibada leo asubuhi. Ni Sunrise Blessings kutokea Magomeni Mwembe Chai. Anayetoka anaitwa Rans Richard. Amekuwa mbaraka mkubwa sana kwa kanisa huyu kijana, kwa kweli Mungu ambariki sana. Na mnaotufuatilia kutoka mbali, karibuni sana tunapoenda kwenye ibada na neno la uzima asubuhi ya leo. Anayepanda anaitwa mchungaji Godliven Ngesi, anakuja kwetu kutoka mtaa wa Chuo Kikuu hapa hapa jijini Dar es Salaam, na somo linasema maisha yenye mafanikio. Ni wangapi wanapenda kusikiliza neno la leo asubuhi hii? Basi itapendeza sana. Karibuni sana na Mungu awabariki. Pastor Godliven, karibu sana kwa ajili ya neno la Mungu. Naitwa Mkama Nikanori, mwenyekiti na mmoja wa wazee wa kanisa mwaka wa 2026, na kwa mara nyingine karibuni. Karibu Pastor.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika ibada ya asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne asubuhi na mapema kabisa. Mungu ametuamsha salama, ametupa nafasi nyingine tena ya kuja kumwabudu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Wale wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia YouTube channel ya Magomeni SDA Church, karibuni sana katika matangazo haya na ibada hii ya asubuhi ya leo kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Katika ibada ya siku hii ya leo tutajifunza neno la Bwana. Haleluya. Kwa nini tujifunze neno la Bwana? Neno la Bwana ni chakula katika maisha yetu. Kama vile ambavyo tunahitaji chakula cha kimwili, vivyo hivyo katika maisha ya kiroho tunahitaji chakula cha kiroho. Neno la Bwana linatenda kazi kama chakula ambacho kinaweza kutuongoza kuwa na afya njema katika roho zetu. Haleluya. Biblia inasema hivi katika waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na hivyo basi katika siku hizi takribani 4 tutakuwa na neno linalosema maisha yenye mafanikio. Bwana asifiwe sana. Maisha yenye kitu gani jamani? Yenye mafanikio. Utaniuliza, mchungaji, kwa nini unazungumzia habari ya mafanikio? Jibu ni rahisi tu. Hakuna mtu asiyependa kufanikiwa katika maisha. Hayupo. Watu wote wanapenda kufanikiwa. Ukifungulia vyombo vya habari, ukaangalia mitandao ya kijamii, watu wanahamasisha namna ya kupata mafanikio katika maisha. Watu wanaweka mipango yao tangu Januari mpaka Disemba. Kila siku wanaweka mipango yao na namna ya kuikamilisha. Kuna wanaoweka mipango kwa wiki na wanafanya tathmini katika wiki hiyo wamekamilisha vipi mipango yao. Kuna wale wanaoweka mipango yao katika mwezi, kuna wanaoweka katika kuota kwa maana ya robo, miezi mitatu, minne, na kuna wale wanaoweka mipango yao ndani ya miezi 6 wao wamekamilisha, na kuna wengine wanaweka mipango yao ndani ya mwaka mzima. Mwaka ukiisha wanaketi ili wafanye tathmini ni kwa jinsi gani wameweza kufanikiwa katika maisha haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa lugha rahisi sana, kama unaishi bila kuwa na mipango, kama unaishi bila kuwa na malengo, you are in trouble. Wewe una shida kubwa sana. Yaani unahangaika katika maisha haya lakini huna malengo, huna mipango. Lazima uwe na mipango, lazima uwe na malengo, na hapo ndipo utaongozwa katika njia ya mafanikio. Haleluya. Na ndio maana tunajifunza hiyo theme inayosema maisha yenye mafanikio.
Sasa mafanikio ni nini? Kwa sababu wewe hapo mwenyewe nikikuuliza nini maana ya mafanikio, una namna ambayo unaweza kuidefine mafanikio. Kila mtu ana namna yake ambayo anaweza akaelezea maana ya mafanikio. Na kwa bahati mbaya sana, watu wengi wanaeleza mafanikio katika namna ambayo sio sahihi. Usisahau katika fungu tulilolisoma, Mungu anataka tufanye nini? Jamani, tuseme Mungu anataka tufanye nini? Tufanikiwe. God wants us to prosper. Anataka tufanikiwe. Na anapotaka tufanikiwe, anataka tufanikiwe katika mambo mangapi? Yote. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kufafanua au kuelezea mafanikio katika item moja tu. Lazima tuangalie mafanikio katika mtazamo wa kibiblia. Maana Mungu anasema ninaomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Yote. Tena hapo ikatajwa mojawapo tu, anasema na kuwa na afya yako. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wafanikiwe katika engo zote za maisha ya mwanadamu. Utaniuliza mchungaji, kwani mwanadamu anaundwa vipi katika maisha yake, nyanja ngapi? Luka 2 fungu la 52. Na Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mwanadamu yeyote yule anaundwa na nyanja nne za maisha. Moja, maisha yake ya kimwili, physical life. Mbili, maisha yake ya kiakili. Tatu, maisha yake ya kiroho. Na nne, maisha yake ya kijamii. Kwa hiyo ukiniuliza mafanikio kwa muktadha wa kibiblia, maandiko yanaonyesha Mungu anataka watu wafanikiwe katika nyanja zote. Semeni amina. What a wonderful God we have. Yaani Mungu hataki wewe ufanikiwe katika maisha ya kimwili tu. Wala maisha ya kiroho tu, hapana. Wala maisha ya kijamii tu peke yake, hapana. Mungu anataka akupe mafanikio, package nzima ya mafanikio. Yaani maisha ya kimwili umefanikiwa, maisha ya kiroho ufanikiwe, maisha ya kiakili ufanikiwe, maisha yako ya kijamii ufanikiwe. Na ndiyo maana lazima tujue nini maana ya mafanikio. Wiki hii Mungu akitusaidia tutaona walau kwa siku hizi nne jinsi Mungu anavyotamani tufanikiwe na mafanikio halisi maana yake ni nini. Mwandishi mmoja anaitwa Napoleon Hill, katika kitabu chake kinaitwa Think and Grow Rich, aliandika hivi: mafanikio huanza kwa wazo. Success starts by idea. Hallelujah. Mafanikio huanza kwa wazo. Alafu anasema wazo lililojaa imani, kusudi na hamu ya dhati. Huyu anaitwa Napoleon. Mwandishi mmoja anaitwa Dale Carnegie, yeye aliandika maana ya mafanikio, anaeleza hivi: mafanikio ya mtu hayaamuliwi tu na akili yake, bali pia uwezo wake wa kuhusiana na watu. Huyu anaongeza nyama kutoka kwenye ile ya Napoleon. Yeye anasema mafanikio yanaanza kwa wazo, start by idea. Lazima kuwe na wazo, wazo lianze, wazo. Zingatia sana hiyo neno. Na huyu anasema sio tu wazo, lakini pia mtu anavyohusiana na watu, kwa sababu kwa ukweli ni kwamba huwezi kufanikiwa katika maisha ukiwa peke yako, utoboi. Hata katika ndoa huwezi kufanikiwa wewe peke yako bila msaada wa mwenzi wako, mume wako au mke wako. Hata katika seti ya kikanisa hatuwezi kufanikiwa kwa lolote kama tutakuwa mtu mmoja mmoja. Lazima tuwe katika kuwa na mwingiliano kama wanadamu. Sasa mwandishi mmoja anaitwa Helen Harmon, huyu ni mwandishi maarufu sana kutoka Marekani, alishafariki huyu mama. Aliandika hivi katika kitabu kinaitwa Desire of Ages, ukurasa wa 17, akasema hivi: kila mahali wanadamu hawatosheki, wanatafuta kitu cha kuleta mahitaji ya moyo. Haleluya. Wanadamu hawatosheki, wanatafuta kitu cha kuleta hitaji la moyo. Katika mioyo ya wanadamu wote, wa jamii yoyote ile na wa mahali popote, Kuna hali isiyo bayana ya kutamani kitu fulani ambacho hawana kwa wakati huo. Mungu mwenye rehema amepandikiza hali hiyo ndani ya mwanadamu ili kwamba mwanadamu asitoshelezwe na hali iliyopo sasa na vitu alivyokwisha kuvipata, viwe ni vyema au viwe ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hii naomba tuichambue kidogo, maana ina vitu vya msingi sana ambavyo vinatusaidia tufahamu kwa upana zaidi nini maana ya mafanikio. Jambo la kwanza, mwandishi huyu anasema kwamba katika kila jamii, ndani ya mioyo ya wanadamu kuna hali fulani ambayo ni mtu anahisi anahitaji kitu fulani ambacho hana kwa wakati huo. Na anasema hiyo hali sio matokeo yake yeye mwenyewe mwanadamu, ni Mungu ndiye aliyeiweka. Kwa hiyo kuna hali fulani ya utupu ndani ya moyo wa mtu ambayo anahitaji kitu fulani ambacho hana. Hata sote tulioko hapa, wale wanaofuatilia katika mitandao, huenda huna pesa kwa sasa na imekuwa ni shauku yako, unatafuta pesa, unahitaji pesa, unapambana, unahitaji pesa, unapambana, unapambana, kila kukicha unatafuta pesa. Kuna hali fulani bayana ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, ambayo inanihitaji nitafute kitu fulani ambacho kwa sasa sina. Na maandiko hapa yanaeleza ya kwamba hiyo hali Mungu mwenye rehema ameipandikiza ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni Mungu ameipandikiza, hiyo ni habari njema. Hawezi ukasema amina. Hiyo ni habari njema, kwa sababu Mungu ni mwema. Biblia inatuambia hivi, ukisoma Yakobo 1 fungu la 17, sema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Kwa hiyo Mungu katika kukupa mafanikio, jambo la kwanza anapandikiza ndani yako hitaji. Haleluya. Anaweka kitu fulani cha uwazi ili wewe huhitaji hicho kitu cha ziada. Hao waandishi niliowasoma, nikiweka kwa ufupi wanavyoelezea maana ya mafanikio. Wa kwanza yeye anasema mafanikio yanaanza na wazo. Mwingine yeye alisema sio tu wazo, ila ni uwezo wa kuhusiana na watu. Uwezo wa kuhusiana na watu. Na huyu mwandishi wa tatu yeye anasema mafanikio ni shauku na hitaji la moyo wa mwanadamu. Haya ndio mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama una shauku ndani ya moyo wako wa kupata kitu fulani ambacho huna, hesabu hiyo kama sauti ya Mungu katika maisha yako. Ni Mungu ambaye anataka akuongoze katika kuyapata mafanikio yako halisi. Watu wanapambana kila siku, kila kukicha, na ni vizuri watu wafanye kazi, wapambane ili waweze kufanikiwa katika maisha. Lakini katika kupambana huko lazima watu wajue ni nini hasa maana ya mafanikio. Kwa hiyo Mungu mwenye rehema anapandikiza shauku ya kufanikiwa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu. Na fungu linalosapoti ukweli huo, kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Mungu ameweka milele ndani ya mioyo yetu. Naomba nisome fungu hilo katika Biblia ya Habari Njema, Biblia tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Anasema Mungu amekifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Amempa binadamu hamu ya kujua mambo ya baadaye, shauku, hamu ya kuhitaji vitu fulani vya baadaye. Sasa Mungu ameviweka, amevipaki katika hali ya umilele pia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwandishi huyo niliyesoma kitabu chake cha Desire of Ages anasema katika yote hayo, pamoja na Mungu kuweka shauku hiyo njema Ndani ya moyo wa mwanadamu, Mungu anataka mwanadamu atafute kile kilicho chema na akipate. Haleluya. Kwa hiyo tunapofukuzia maisha haya, fahamu kabisa kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, anatamani ukipate. Anatamani ukipate. Sio tu shauku iishie hapo ndani yako au ndani yangu mimi. Lazima nikipate, na nikikipata hapo ninakuwa nimeyapata mafanikio halisi katika maisha. Kwa hiyo Mungu ndiye mwanzishaji wa shauku hiyo na ameipandikiza katika mioyo yetu ili tuweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikilizeni, katika Sunrise Blessing ya asubuhi ya leo na katika siku hizi zote, fungu ambalo tutatembea nalo, kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 na wa 8. Yeremia 17 mstari ule wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea nani? Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa. Bwana Yesu asifiwe. The planted tree. That is what we are going to deal with katika wiki hii. The planted tree, mti uliopandwa. Nasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, naye amefananishwa na mti uliofanya nini jamani? Uliopandwa. Ukisikia amebarikiwa, maana yake amefanikiwa. Na ndio hiyo tunayoitafsiri katika siku hizi. Nini maana ya mafanikio? Nini maana ya kubarikiwa? Kutokea hapa Sunrise Blessing, kanisa la Magomeni, anasema atafananishwa na mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa kitu gani jamani? Matunda. Bwana Yesu asifiwe. The planted tree, mti uliopandwa. Na hapa sasa ndio tunatafsiriwa what is success in life. Nini maana ya mafanikio katika maisha? Maandiko yanatuambia mafanikio katika maisha yanafananishwa na mti uliopandwa. Na Biblia inapotumia mti, ukisikia mti katika Biblia inamaanisha maisha, inaweza kumaanisha mwanadamu mwenyewe, maisha aliyonayo, uhai alionao. Utaniuliza mafungu lipi? Luka 4 mstari ule wa 44 anasema, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake, maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake, naye atakuwa kama mti uliopandwa. Hiyo ni Zaburi 1 fungu la 3. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia mti katika muktadha wa kibiblia inaonyesha ni maisha, ni uhai. Bwana asifiwe. Wewe hapo ulipo una uhai. Mimi hapa nilipo niko hai. Mimi ni mti. Semeni amina. You are a tree. Wewe ni mti umepandwa. Nani aliyeupanda? Semeni wote, Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa hapo ndo tunaanzia kesho. Hiyo tutaiangalia kesho. Kumbe mafanikio yote yana chanzo na Mungu. Ndio maana yule mtu wa Mungu anasema lazima Mungu apandikize hiyo shauku ndani yako. Na hapa anasema amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ndiye tumaini lake, atafananishwa na mti uliopandwa. Sasa ili mti ukue, lazima kwanza uanze kufanyaje? Kupandwa. Kwa hiyo kuna mpandaji, si ndio? Mafanikio yote lazima uyatazame katika jicho la mpandaji.
Yule ambaye anatuleta duniani. Ni nani aliyetuleta sisi hapa duniani? Mpandaji. Huyo ndiye ambaye yeye chanzo cha mafanikio yetu. Yeremia sura ile ya kwanza litakuwa ni fungu letu la mwisho kwa siku hii ya leo. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno la Bwana linasema, nisome mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, hapa lilimjia nabii Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalifanya nini? Nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kwa makini. Hapa kuna vipindi viwili, naam, vitatu. Moja, anasema kabla sijakuweka katika tumbo. Kipindi cha pili tayari ameshawekwa, yuko wapi? Tumboni. Kipindi cha tatu ameshatoka wapi? Tumboni. Sasa hapa nazungumzia mpandaji wa maisha, mpandaji wa mti, Mungu anayeweka watu duniani, anayewapandikiza watu duniani. Sasa maandiko yanasema hivi, kabla hata hatujazaliwa na hata kabla hatujatungiwa mimba, tayari tulikuwa wapi jamani? Kuna vijana fulani niliwauliza tena hapa hapa Magomeni, nilikuja kwenye kambi nadhani miaka fulani huko ya nyuma, tulikuwa tuna kambi moja huko. Wakasema tulikuwa kwenye viuno vya baba zetu. Ni sawa, lakini maandiko yanasema kabla hata hujaingia tumboni nalifanya nini? Nalikujua. Maana yake ni nini? Mungu alishatujua mapema hata kabla hatujatungiwa mimba. Haleluya. Alijua ya kwamba mtu fulani atazaliwa, mtu fulani nitaruhusu azaliwe na familia fulani, awepo katika dunia, na anapokuwapo duniani atimize lile nililomleta alifanye, na anapotimiza anakuwa ametimiza mafanikio katika maisha yake. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali 14 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi. Mungu habahatishi. Mungu anatenda kazi kwa kusudi. Kwa hiyo kwa kuzaliwa kwako, kwa kuzaliwa kwangu, kuna kusudi la Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema ili tuweze kuyafikia mafanikio katika maisha, lazima tuanze kumuona Mungu ambaye yeye ndiye anayetupanda, yeye ndiye anayetuweka katika dunia hii, ndiye anayeruhusu sisi kama watoto wake tuwepo katika dunia hii. Kesho tutaangalia huyo Mungu mpandaji wa mti. Haleluya. Mungu mpandaji wa mti. Bwana atubariki kwa jina la Yesu, amen. Niwaalike tusimame. Tusimame wakati tunaimba wimbo namba 134, wimbo namba 134. Neno la Bwana litutie moyo katika ibada ya asubuhi hii ya leo. Tafuta daima utakatifu. Wakati tunasogea mbele, fanya urafiki na Wakristo tu, nena siku zote na Bwana wako, baraka uombe kwa kila jambo, tafuta daima utakatifu. Ikiwa una ombi lako unaweza ukadumkiza hapo, dumkiza katika sanduku hilo. Hapo kuna sanduku la maombi, lakini pia kuna sanduku la sadaka. Dumkiza sadaka yako, weka hapo ombi lako tunapokwenda kumwomba Bwana asubuhi ya leo.
Mwokozi wako utabadilishwa kama alivyo. Tafuta Mtakatifu, kiongozi wako wewe Yesu tu, katika furaha au huzuni, dumu kumfuata Yesu Mwokozi. Tafuta daima utakatifu, umtawaze Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, hufanywa tayari kwa kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi asubuhi ya leo tunapokuwa tukiingia katika kazi na majukumu yetu ya leo, tunajiweka mikononi mwa Bwana, na nitamuomba mzee wa kanisa mmoja wapo, Dokta pale, utatuwakilisha kwa ombi fupi, alafu na mimi hapa mbele nitahitimisha. Karibuni sana.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo umetupatia kupitia mtumishi wako Pastor Ngeki. Mungu wetu na Baba yetu, kwa namna ya pekee tunakuja asubuhi ya leo na kuyakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Kwa namna ya pekee umetufunulia ya kwamba katika mahangaiko yetu ya kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, bila kukuhusisha wewe, bila kuanza na wewe, tunakuwa tunafanya kazi bure. Mungu wetu, asubuhi ya leo umetukumbusha kwamba wewe ndio mpandaji mkuu, na wewe kama umetupanda lazima tuanze na wewe kila siku. Lazima mafanikio yetu na mihangaiko yetu tuiunganishe na nguvu zako toka kwako. Kwa maana yumkini katika maisha yetu tumehangaika sana, lakini matunda hayatoki. Yumkini tunasahau nguvu ya mpandaji, tumesahau kanuni ambazo mpandaji ametuweka kwazo. Katika wiki hii Mungu tufunue, tubadilike. Hebu katika mafanikio yako tutambue kwamba wewe ndio chanzo cha mambo yote. Mungu wetu na Baba yetu, watoto wako wamekuja hapa kwa namna mbalimbali, na wengine wameweka matatizo yao katika mabox, na kuna wengine ambao katika mitandao wameandika, na wengine wanafuatilia. Ikiwa ni katika afya, Mungu hebu katuponye katika asubuhi ya leo. Katika mahusiano yetu, katika malezi yetu, Mungu, katika elimu, hebu kila mmoja kwa namna yake ukatuguse na kutambua kwamba wewe ndio chanzo. Wewe ni Mungu unayetunenea mema hata kabla ya kuumbwa kwa mbingu na nchi. Hata ratiba zetu za siku ya leo wazifahamu zitaishaje, kwa maana wewe ndio mpandaji mkuu na wewe ndio chanzo cha maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu, hebu tembea nasi asubuhi ya leo. Hebu gusa kila mtoto ambaye anakusikia na anakufuatilia asubuhi ya leo. Hebu mpaka atakapofika jioni kila mtu aseme kweli ametembea na wewe. Na utufundishe huo utaratibu wetu wa kila siku, kwamba tunapoamka asubuhi tuangalie mpandaji au muumbaji anasemaje na ratiba gani katika maisha yetu ya leo. Na katika hivyo tunaamini tutafanikiwa. Katika yote Mungu ukatufanikishe, lakini lazima tunaomba zaidi ukatufanikishe tuwe warithi wa ufalme wa mbinguni. Ndivyo tuombavyo katika Kristo Yesu. Amen.
Pamoja na maombi hayo ambayo mtumishi wako ameyaleta asubuhi ya leo, imekuwa ni asubuhi ya baraka. Jina lako takatifu na lenye heshima litukuzwe. Baba mtakatifu, tumesimama mbele zako tukikushukuru sana kwa kutupatia uhai, kwa kutupatia zawadi ya maisha. Maisha haya ni zawadi kutoka kwako, na kwa sababu wewe ndiye mtoaji wa maisha, wewe ndiye mpandaji wa mti, Tunaomba tusaidie tukaone maisha katika jicho lako wewe ambaye umetuweka hapa duniani. Bariki watu wako wanapoingia katika kazi na majukumu ya kila siku. Neema yako ikadumu kuwa pamoja na watu wako. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Wabariki ndugu zetu wanaofuatilia wakiwa sehemu mbalimbali. Neema yako ikadumu kuwa nasi sote, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana tubariki sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikadumu kuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Basi Mungu awabariki sana tunapoelekea kwenye majukumu yetu. Mungu wetu akutuongoza na kututangulia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Esther Msoke, karibu kwa wimbo.
Tazama mchana wazidi kwisha, giza kuu limekaribia, vivuli vya giza vyaleta hofu, ni dalili Mwokozi yu karibu. Tazama mchana wazidi kwisha, giza kuu limekaribia, vivuli vya giza vyaleta hofu, ni dalili Mwokozi yu karibu. Mwanangu njoo, Yesu akuita, rudi rudi utoke dhambini. Sikia sauti yenye huruma, ingia mlango haujafungwa. Watu wengi wametanga gizani, hawakumbuki msalaba alivyokufa kifo cha aibu, ili mimi nawe tuokolewe. Watu wengi wametanga gizani, hawakumbuki msalaba alivyokufa kifo cha aibu, ili mimi nawe tuokolewe. Mwanangu njoo, Yesu Mlango haujafungwa. Mwanangu njoo, Yesu akuita. Rudi, rudi, utoke dhambini. Sikia sauti yenye huruma, ingia mlango haujafungwa. Sikia sauti yenye huruma, ingia mlango haujafungwa.